Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital leo tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo alitangaza jana kuwa Marekani imeweka vikwazo dhidi ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC Fatou Bensouda kwa sababu ya ofisi yake kuendelea na uchunguzi wa watu wa Marekani. Pompeo alisema aliyeongezwa pia katika orodha ya vikwazo ni Phakiso Mochochoko, mkuu wa idara ya sheria ya ICC anayehusika na ushirikiano na hisani kwa kutoa msaada kwa Bensouda za taarifa mbalimbali. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Marekani ameita mahakama hiyo ya kihalifu wa kivita ambayo Marekani haihusiki nayo kwani taasisi iliyovurugika na yenye ufisadi wa hali ya juu. Mwezi Juni, Rais wa Marekani Donald Trump alitoa amri ya rais inayoweka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya maafisa wa ICC wanaohusika katika uchunguzi wa vikosi vya jeshi la Marekani kwa uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Afghanistan. China inakumbuka leo miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia katika bahari ya Pacific, ambamo nchi hiyo ilikumbana na uvamizi wa kinyama na kukaliwa na sehemu kubwa ya ardhi ya nchi hiyo na Japan. Kiongozi wa chama tawala cha kikomunisti na mkuu wa taifa hilo Xi Jinping aliwaongoza maafisa wa serikali kukaa kimya kwa dakika moja pamoja na kuweka mashada ya maua katika ukumbi wa kumbukumbu kwa heshima ya wanajeshi na raia ambao walishiriki katika mapigano. Japan ilivamia China mwaka 1973 huku kukiwa na vita katika miji na matukio mabaya kama ubakaji. Licha ya kuwa Japan ilisalimu amri rasmi katika meli ya kivita ya USS Septemba 2 mwaka 1945, China inaadhimisha mwisho wa vita hiyo Septemba 3 wakati ilipofanya sherehe za nchi nzima. Rais Donald Trump wa Marekani amehutubia katika tukio la kumbukumbu ya ushindi wa nchi hiyo katika vita vikuu vya pili vya dunia jana, akisifu nguvu ya Marekani na pia akipenyeza matamshi ya kumsema hasimu wake katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo Joe Biden. Trump alisimama mbele ya meli ya kivita ya enzi za vita vikuu vya pili vya dunia na kuutangazia mji wa bandari ya Wilmington, Carolina ya Kaskazini kuwa mji wa turadhi. Aliwapa tuzo za heshima mavetenari wa vita, ikiwa ni pamoja na mwanajeshi wa zamani Wood William mwenye umri wa miaka 97 ambaye ni mwanajeshi pekee wa jeshi la majini la wakati wa vita ambaye yu hai bado na kumpa medali ya heshima. Mzaliwa huyo wa jimbo la Virginia alipigana katika vita vya Iwo Jima katika bahari ya Pacific. Trump alimshambulia Joe Biden kwa kusema anamfahamu mtu mwenye umri wa miaka 78 ambaye hayuko makini kama mzee wa miaka 97. Maafisa kutoka upande wa mzozo nchini Afghanistan wamesema juhudi zinaongezwa ili kuanza kwa majadiliano ya jumla ya Waafghanistan, ikiwa ni hatua nyingine muhimu katika makubaliano yaliyofikiwa kwa upatanishi wa Marekani pamoja na kundi la Taliban. Mazungumzo hayo ambayo yataanza nchini Qatar, ambako Taliban ina ofisi yake na tawi la kisiasa, yana lengo la kuweka mwongozo wa hali ya baadaye ya Afghanistan, ambapo swala la kwanza katika ajenda ya mazungumzo hayo linatarajiwa kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano ya amani ambayo yanatoa wito wa kuwa na mkutano huo wa pamoja yalitiwa saini na Marekani na Taliban mwezi Februari na yalionekana katika wakati huo kuwa ni matumaini bora ya Afghanistan kuwa na amani baada ya miongo minne ya vita. Na mataifa 76 tajiri duniani yameamua kujiunga na mpango wa upatikanaji wa chanjo duniani kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaoongozwa kwa pamoja na shirika la afya ulimwenguni WHO, ambao unalenga kusaidia kununua na kusambaza kwa usawa dozi za chanjo hiyo. Mpango huo unaofahamika kama COVAX unalenga kuzifanya serikali za mataifa makubwa kuacha kujilimbikizia chanjo za COVID-19 na kulenga katika kuwapa chanjo watu wanaokabiliwa na kitisho kikubwa cha maambukizi katika kila nchi. Nchini Marekani, ambayo inasema siku ya Jumanne kuwa haitaki kujiunga na mpango huo wa COVAX kutokana na utawala wa Rais Trump kukataa kujihusisha na shirika la WHO, vituo vya udhibiti wa magonjwa ya kuzuia CDC vimewataka maafisa wanaohusika na afya ya umma kujitayarisha kusambaza chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa makundi yaliyo katika hali ya hatari kuanzia mwishoni mwa mwezi Oktoba. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.